Niwaambie jambo moja, katika hali ya kawaida unadhani Tundu Lissu anapambana na nini? Na hatima. So hatima yake sasa anataka awe nani? Awe rais ili nini? Atimize Mungu alichompa afanye kwenye dunia, si ndio? So Tundu Lissu namuona anapambana, anahangaika. Tundu Lissu kama Tundu Lissu hana kosa lolote peke yake kama yeye hana.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji, kama nilivyoweza kuanzisha kipande cha video, amini usiamini, Mheshimiwa Tundu Lissu anatarajiwa kuwa rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania kutokana na kile ambacho mchungaji Denis ameweza kukifichua kutokana na changamoto anazozidi kuzipitia Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila mtazamaji wangu, kabla niendelee, tumeweza kugundua kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, ningependa uweze kufanya kitendo cha busara kabisa kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like na pia uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Naam, mtazamaji, kwanza kabisa sote tunafahamu kwamba jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu angependa kuweza kulifanya katika taifa jirani la Tanzania ni kurejesha demokrasia ya kweli, kwani anaamini kwamba iwapo ataweza kuchukua nafasi ya urais ataweza kujenga upya taasisi ya kidemokrasia kama bunge pamoja na mahakama na tume ya uchaguzi. Ila ningependa uweze kusikiliza kipande hiki cha video na ndipo ambapo tuweze kuendelea kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania.
Na mimi niwaambie jambo moja, katika hali ya kawaida unadhani Tundu Lissu anapambana na nini? Na hatima. So hatima yake sasa anataka awe nani? Awe rais ili nini? Atimize Mungu alichompa afanye kwenye dunia, si ndio? So Tundu Lissu namuona anapambana, anahangaika. Tundu Lissu kama Tundu Lissu hana kosa lolote peke yake kama yeye hana. Makosa yote alionayo ni kwa sababu anapambania hatima fulani. So wewe unaweza kama Tundu Lissu kusema ni mtu mbaya hafai. Wewe ndio unafanya hatima yake ya maana. Yaani uadui wako kwake ndio unafanya hatima yake ya maana. Kwa sababu ukimpenda kwenye hiyo hatima ni ngumu kuifikia. Hatima lazima ije na misukosuko ili upambane. Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwenye mambo madogo hautaaminiwa kwenye mambo makubwa. So kama huwezi kupambana vita, tutakupaje majukumu makubwa? Ukubwa wa vita ya mtu unaonyesha ukubwa wa hatima yake. Udogo wa vita ya mtu unaonyesha udogo wa hatima yake. So mwanadamu yoyote asiye na vita, tafsiri yake ni kwamba hana popote anapoenda.
Naam, mtazamaji wangu, kama alivyoweza kumsikiliza nabii huyo kutoka katika taifa jirani la Tanzania, ameweza kuzungumza yote kuhusiana na changamoto zake Mheshimiwa Tundu Lissu. Ni hatua ya yeye kukaribia kufanikisha azma ya muda mrefu ya kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo ni pigo kubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyeweza kuhudumu kama rais wa sita baada ya kuchukua nafasi ya urais baada ya kuaga dunia kwake Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rest in peace. Sasa mtazamaji wangu, moja ya vitu ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kufanikisha ni kuheshimu katiba na utawala wa sheria, kwani yeye anaamini kwamba kile kinachozidi kufanywa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa kuna upendeleo mkubwa unaozidi kufanyika. Yeye akichukua usukani ama uongozi, upendeleo huo hautaweza kufanyika. Pia Mheshimiwa Tundu Lissu anatarajiwa kufanya mabadiliko haya kwa kuachia wafungwa wote wa kisiasa. Kulingana na Mheshimiwa Tundu Lissu ni ya kwamba kiongozi yoyote yule mwanasiasa aliweza kukamatwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kuachiwa huru. Vile vile anatarajiwa kufanya mageuzi ya jeshi la polisi na usalama, kukomesha unyanyasaji, maonevu na kuimarisha mafunzo ya haki za kibinadamu na usalama. Mtazamaji, kwa kweli hili litaweza kuwa muhimu. Sote tunafahamu kwamba kile kilichoweza kuwakuta wanaharakati kutoka katika taifa la Kenya, Boniface Mwangi pamoja na yule kutoka katika taifa jirani la Uganda Agatha, waliweza kufanyiwa vitendo vya ukatili Na serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuahidi iwapo ataweza kuingia afisini, hayo yote hayataweza kutokea na pia haki itaweza kupatikana kwake Boniface Mwangi pamoja na Agatha, wanaharakati walioweza kujutia kuelekea katika taifa jirani la Tanzania. Yote waliweza kufanya kwa ajili yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, pia amini usiamini, Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuahidi ya kwamba ataweza kupambana na rushwa kwa vitendo na sio kwa mdomo kama kile kinachozidi kushuhudia hivi sasa kwa serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kupambana kwa rushwa kwa ngazi za chini, ila ngazi za juu hawajaweza kupambana. Hivyo basi Mheshimiwa Tundu Lissu anaahidi ya kwamba ataweza kupambana na rushwa hadi ngazi za juu. Pia Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kuahidi wanahabari katika taifa jirani hilo la Tanzania ya kwamba wataweza kuwa na uhuru na sio kama kile kinachozidi kushuhudia hivi sasa katika taifa jirani la Tanzania. Baadhi ya vyombo vya habari hawana ruhusa kupeperusha yale yanayozidi kukosolewa na kwa yale yanayozidi kukosolewa ama kukosoa serikali hiyo ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na pia Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuahidi kufanikisha alichoweza kukianzisha. Sote tunafahamu kwamba mfumo wa no reform no election uliweza kusababisha vyama vya kisiasa katika taifa jirani la Tanzania kutupilia mbali vyama vyao na kuamua kuunga chama cha Mheshimiwa Tundu Lissu, chama Chadema, na waweze kumpigia kura ili aweze kufanikiwa kuingia mamlakani na kubadilisha ama kufanya mageuzi ambayo Watanzania wanazidi kulilia hivi sasa. No reform no election. Haya yataweza kufanikiwa iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuchukua usukani, kuingia Ikulu na kuhudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji, pia amini usiamini, Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa ni kiongozi anayezidi kufuatilia taifa la Kenya na pia mataifa mengine, amezidi kudai kwamba hangependa vijana wa Gen Z katika taifa jirani hilo la Tanzania waweze kufikia kiwango cha kuchoka na rais wao hadi waweze kufanya maandamano. Hivyo basi anazidi kuahidi ajira kwa vijana hao kabla ya taifa hilo la Tanzania kushindwa kudhibiti vijana wa Gen Z kama tukio linalozidi kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Vile vile Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuahidi kuimarisha elimu bora kwa wote bila uchaguzi wowote ule, bila ubaguzi wowote ule kwa shule zilizo mashambani na zile zilizo mjini. Mheshimiwa Tundu Lissu pia amezidi kuahidi kuboresha afya na pia kuboresha vyuo vikuu, hasa kujaribu kuzingatia madaktari walioweza kubobea, walioweza kutoka katika mataifa ya kigeni kwa ajili ya kupata masomo, waweze kurejea katika taifa lao na waweze kutoa huduma kwa wakazi wa Tanzania na sio kwa wakazi kutoka katika mataifa mengine. Na mtazamaji, jambo lingine ambalo limeweza kufurahisha wengi ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kukaribia kulifanya ni kuhusiana na kuboresha umoja wa kitaifa pamoja na East Africa kwa ujumla, kwani kuna tofauti kubwa za kisiasa zilizoweza kutokea kipindi ambapo mwanaharakati Boniface Mwangi pamoja na Agatha kutoka katika taifa jirani la Uganda na huko Kenya, kwa kweli ingekuwa ni rais mwingine asingeweza kuruhusu kitendo cha kikatili kiweze kufanyika kwa raia wake, ila kutokana na uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ukilinganishwa naye Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuahidi angependa taifa la Tanzania liweze kuelekea katika mkondo huo. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vema iwapo wewe hapo uweze kuniachia maoni yako, unamkubali Mheshimiwa Tundu Lissu kama rais wa saba ya Jamhuri ya Tanzania? Cha muhimu usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Ndiyo njia pekee yawe hapo kutupa malipo na kutupa support ili tuwe motivated kukuletea habari. Amini usiamini, hatuwezi kukosea iwapo utaweza kufanya hivyo. Bye bye until the next video.